Tumehimiza kwamba tuandae walimu wa muziki watakaosaidia sharika zetu, mitaa yetu pamoja na kwaya zetu kujiandaa vizuri bila kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo tumehimiza kupeleka wanafunzi wa muziki katika wanafunzi wa kusomea muziki katika vyuo vyetu vya muziki kikiwemo chuo cha Biblia na Theolojia Mwika kwa ajili ya ngazi ile ya certificate, lakini pia na diploma kwa ajili ya kushiriki kuandaa kwaya zetu. Lakini pia tumewaalika wadau mbalimbali kutoka idara zetu za jimbo, lakini pia kutoka sharika zetu, lakini pia na Wakristo wenye mapenzi mema ambao wako tayari kusaidia kusomesha wanamuziki wajitolee.
Uimbaji ni njia, ni huduma ambayo huduma ile ni kwa ajili ya kumhubiri Yesu Kristo, na hata kule mbinguni tunaambiwa kwamba kazi itakuwa moja, kumwimbia Mungu na kumsifu. Kwa hiyo tunaanzia hapa hapa duniani na baraka za Mungu zipo kwa wale wanaomtumikia kwa njia ya uimbaji, anaendelea kubariki hata shughuli zao binafsi.
Tunahimiza sharika ziendelee kuwa na walimu wa kutosha kwa ajili ya kufundisha kwaya, lakini pia tunahimiza sharika ziandae kwaya za watoto, kwa sababu kwaya za watoto ndio ambao ni msingi wa uimbaji, lakini pia ndio inatuletea kwaya za vijana. Lakini jambo lingine ambalo tunahimiza kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa uchaguzi, vijana wetu wa dayosisi na vijana kwa ujumla washiriki kwenye uchaguzi kwa njia ya kujiandikisha kwenda kupiga kura, lakini pia wajitokeze kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kama vijana wa kanisa.
Idara ya vijana imefanikiwa kufanya semina ya vijana wote wa jimbo la Kati iliyofanyika usharika wa Mkwaranga. Kupitia semina hii, vijana walifundishwa masomo ya kiroho, kiuchumi na kijamii, jambo ambalo lilikuza uelewa chanya kwa vijana. Nne, idara ya vijana imefanikiwa kuwapeleka wajumbe wawili toka jimbo na wajumbe 12 kati ya 13 kwenye kongamano la vijana KKKT lililofanyikia Dodoma mwaka 2024.
Tunakutana na changamoto kubwa sisi kama vikundi vya waimbaji. Changamoto yenyewe ni walimu wa ala za kisasa, yaani kwa ngazi ya noteni. Tunapata changamoto ya kutokupata walimu kwa wakati, jambo ambalo linatupelekea kuchelewa kufanya maandalizi kutokana na kusubiria aidha walimu wamalize kuhudumia vikundi vingine ndipo na sisi waweze kutufikia.